Hapa tumempata mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Babati mjini, anaeleza namna gani anamfahamu marehemu Dedrick Magoma ambaye pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoani Manyara, jinsi alivyokuwa anafanya naye kazi. Lakini anaeleza kwamba kipindi anaumwa Magoma, MBOWE alisema kwamba apumzike, pindi atapopata nafuu ndio atarejea katika harakati zake hizi za siasa. Hebu msikilize hapa mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Babati mjini mkoani Manyara, jimbo ambalo pia atapumzishwa Magoma katika makazi yake ya milele, na Tundu Lissu ndio ataongoza mazishi hayo.
Kwa majina ninaitwa Augustine Mwaimu Hiza. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Babati mjini, pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Babati. Tumepata mshtuko mkubwa sana baada ya kusikia kifo cha ndugu yetu mpiganaji wetu Mheshimiwa Dedrick Magoma ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa mkoa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Manyara. Basi tumeshindwa kumuona kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa kwenye madhaifu, alikuwa anaugua na alipelekwa mpaka India. Hatujaonana naye tena.
Wewe umefanya naye kazi kwa ukaribu, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mtu mwenye kuthamini watu, ni mtu mwenye upendo sana, na ni mtu anayetoa mwongozo, mwenye kukumbatia katiba sawa sawa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimeumia.
Na pia alikuwa ni mgombea wa...
Alikuwa ni mgombea ubunge katika jimbo la Malenagwu huko. Alikuwa ni mgombea ubunge na hajafanikiwa, lakini bado tulikuwa tunamhitaji asimamie ile nafasi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika nchi hii. Inatafuta watu majasiri kama wale, inatafuta watu wenye moyo wa chuma, moyo wa jiwe, kuweza kuikemea serikali live na kuwaeleza mapungufu yao bila woga, bila nini. Katika harakati zake yeye alikuwa anasimamia wananchi wapewe haki, wananchi waheshimiwe, kwa sababu serikali yoyote iliyoko madarakani imewekwa na wananchi. Kwa hiyo alikuwa anasimamia kwamba wananchi waheshimiwe mawazo yao.
Na wewe binafsi unamkumbuka kwa lipi? Na mara ya mwisho mlionanaje, alikuambiaje na nini?
Kwa mara ya mwisho nilikutana naye katika maafa ya Hanang kwenye mafuriko yale ya matope, tukiwa na mwenyekiti wa taifa tuliongoza naye kutoka Babati. Akawa anaeleza jinsi ya athari ya milima na udongo uliokuwepo. Ameongea kwa vitu vingi sana, nikaona kwamba huyu ni kiongozi anajua mambo mengi sana, anafahamu kisiasa yuko, kitaaluma pia yuko vizuri.
Na nyie kama mmeshawasiliana na familia kuhusiana na
Familia haina shida, familia tunawasiliana nayo kwa sababu familia ikishawasiliana na makao makuu, sisi hatuna sei kwa makao makuu, bali tunapata mwongozo kutoka makao makuu. Japokuwa wageni watakuwa wako chini yetu, watakuwa ndani ya jimbo letu, katika wilaya yetu ya Babati. Kwa hiyo wana Babati ndio watakapokea ule ugeni.
Amefariki katika hospitali ya taifa Muhimbili. Chanzo unaweza kukisema au?
Watu walikuwa wanazungumzia kwamba wakati anapelekwa India walisema kwamba alionekana na dalili ya kansa. Sasa sijajua, sikufuatia kwamba ni kansa ya damu ama ni kansa ya ini, sikujua, lakini hali yake ilikuwa ni dhaifu sana. Hali yake ilikuwa ni dhaifu. Mpaka mwenyekiti akamwambia baada ya kukutana naye, akamwambia punguza harakati, tulia, usifanye kazi kwanza za kiharakati. Ndio maana alinyamaza, alimtii mwenyekiti MBOWE.
Yani alikutana na aliyekuwa mwenyekiti akamwambia
MBOWE ndio akamwambia atulie kwenye hiyo safari ya kwenda Hanang, akamwambia tulia sasa, kwa sababu hata kuongea kwake alikuwa anaongea kwa shida.
kwa atulie kwanza
Atulie kwanza, angalia afya yake, apambanie afya yake, ndio arudi kwenye majukumu.
alafu ndo arudi, lakini ndo kifo.
Ndio baadaye ndio kifo kimetokea.